Mimi hizi njia za panya, hapana. Uaminifu, uaminifu kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu kwa maisha yako binafsi. Unajua kuna watu ni waaminifu wakija kanisani. Kuna watu ni watakatifu wakija kanisani. Kuna watu akija kanisani, yaani kama Mungu angekuwaga anaangalia moyo ambao ndio sikio umekuja kanisani na kale ka mbinguni tungejaa. Uaminifu ni pamoja hata huko uliko huko. Huko ambako uko peke yako, maisha yako na Kristo yakoje? Ni hatari sana kumuogopa mtu kama mama kwanza. Ni hatari sana kumuogopa mchungaji kuliko kumuogopa Mungu. Yaani kama unaweza ukimwona mchungaji ulikuwa unapiga dini, ila ukiwa peke yako mpaka shetani anagonga na wewe taa. Kwa yaani mshikaji wangu wewe ni wangu wewe. Uaminifu, endelea.
Uaminifu, upole, kiasi.
Upole, upole na kuwa na kiasi. Hamna. Ikuta Mungu anakutengeneza. Watu wa Mungu, Mungu ni fundi wa kutengeneza watu.
Amen.
Mungu anaweza kukushepu namna fulani ambayo anakupeleka kwenye hicho kiwango mpaka wewe ukaanza kujiuliza, hivi ni mimi yule yule? Unajua kuna watu hapa wanasema mimi nikikasirika naweza nikameza mtu. Si kuna watu hapa wanasema na hasira mimi. Na mimi kisala vinini? Ya vya kwetu vikiamka, kumbe nyinyi mna vya kwenu, sisi tuna vya Yesu. Ni jambo la tatu. Anaanza kuandaa ufahamu wako kuendana na viwango vipya. Mwambie mwenzako, Mungu anaanza kuandaa ufahamu wako kuendana na viwango vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu alivyo hawezi kukupeleka kiwango kingine ukiwa na ufahamu ule ule wa mambo ambayo hayaendani na kiwango kipya. Kuna mtu ananielewa? Ni sawa sawa tu na leo ukasikia tu pa pa pa, haujaandaliwa, mkuu wa mkoa. Kwa Mungu anachofanya, anaanza kutengeneza ufahamu wako. Watu wa viwango hivi wanafikiri namna hii. Watu wa kiwango unachokupeleka wanawaza namna hii, wana hekima ya namna hii. Kwa ufahamu wako unaanza kuandaliwa. Kwa sababu ndio unajua kwa nini kuna watu wanapenda macho ya rohoni hapa? Kuna watu wanapenda macho ya rohoni. Unajua kwa nini Mungu atubaki? Mungu anaangalia hichi sio kiwango chako. Nikikupa kuna vitu ukiona au unajua wakati mwingine kuna vitu Mungu anaweza akakuonyesha. Sawa? Akakuonyesha au akakuonyesha siri za mtu. Na kwa sababu aka au unasema aka. Rohoni. Unaenda wapi? Ila Mungu Bwana. Mungu. Mwacheni aitwe Mungu. Unaanza kwanza kwa kumpamba. Mwacheni aitwe Mungu. Mungu. Alichonionyesha kwa huyu. Huyu bado huyu. Ndio maana inapofika kiwango cha macho ya rohoni, Mungu yuko sensitive sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama atakupa, kuna namna ataitrain ufahamu wako kumwelekea yeye na kumlingana yeye. Sifa za Mungu ni Mungu ambaye sio Mungu wa machafuko. Sifa za Mungu sio Mungu wa kuleta machafuko, ni Mungu wa amani. Sasa lazima kutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza ufahamu wako. Anaanza kutengeneza moyo wako kumwelekea yeye katika nyakati zote. Anaanza kutengeneza moyo wako kumwelekea yeye katika nyakati zote. Zingatia neno nyakati. Narudia, zingatia neno nyakati. Unaweza ukaliwekea mabano, nyakati zote. Watu wa Mungu, Mungu alipo anapokusudia kukupeleka viwango vingine, Lazima kwanza moyo wako umwelekee nyakati zote. Kuna watu nasemaga siku zote, ukianza kuona moyo wa ibada, ukianza kuona anakuja sana kanisani, kuna jambo halijakaa sawa. Maana huyu mtu ana nyakati ambazo anawekaga mahusiano yake vizuri na Mungu. Nyakati hizo zikishapita, Mungu anamwacha pembeni. Mungu sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kukupeleka viwango vingine, nyakati zote moyo wako unamwelekea yeye. Iwe nyakati ngumu, unalitia jina la Bwana. Wakati wa furaha unalitia jina la Bwana. Unapopita nyakati ngumu, bado Mungu atabaki kuwa Mungu kwako. Unapopita nyakati za furaha, bado haikutoi kuwa kwa Mungu uliye naye. Ndio nawaombea watu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Usimtafute Mungu eti kwa sababu una matatizo. Mungu ni wa nyakati zote, nyakati zote anatakiwa kuabudiwa katika hali ile ile. Akikuneemesha hata kanisani unachelewa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hii ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kama umeweza kuthamini vitu vya mwilini kuliko vya rohoni vya Mungu, bado kuna mahali umepelea. Na watu watasema, mchungaji unasemaje? Ndio ukweli. Kama unaweza kuwahi ofisini yetu kwa sababu kuna sheria, alafu unashindwa kuwahi kwa Mungu aliyekupa afya, kuna mahali wewe unapelea wewe. Kuna hata kama utaitika, ila kuna mahali unapelea. Hata kama utachukia, ila kuna mahali haujakaa sawa. Kama unaweza kuwahi kwenye biashara yako, geti la Sabasaba halijafunguliwa, huko pale unasubiri wafungue, alafu kwa Mungu saa 4 unakuja saa 6 kasoro, kuna mahali wewe hujamjua Mungu, hujamjua Mungu. Ninaomba Mungu akupe kumfahamu ili upime uthamani. Wakati mwingine hata hiyo biashara bila Mungu usingeifanya, hiyo kazi bila Mungu usingeipata, hiyo kazi ambayo unawahi bila Mungu usingekuwa naye. Ni bora ukamthamini anayekupa, aliyekupa hiyo kazi, kuliko ukaithamini kazi. Kuna kiwango Mungu anatupeleka. Sisi ni wazee wa neema juu ya neema. Wa neema izidio. Mwambie mwenzako sisi ni wazee wa neema izidio. Usicheze na mtu mwenye neema. Hatumiagi nguvu, neema inampeleka huyo. Hangaikaji huyu, neema inamsukuma huyo. Hashindanagi huyu, neema inamshindia huyo. Huyu ukishindana naye utaumia. Ninakuombea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninakuombea, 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 ninakuombea. Neema ya Bwana, ile neema kubwa, ile neema izidio, ile neema ya ajabu.
Nasikia kama uwepo wa Mungu vile. Sikia kama uwepo wa Mungu. Sikia kama uwepo wa Mungu. Sikia kama uwepo wa Mungu. Maana hata mizimu ya kwenu haitakuzuia juu ya neema hii. Historia ya kwenu haitakuwa kikwazo cha wewe kubarikiwa, cha wewe kutembea na Bwana. Haitakuwa kikwazo, haitakuwa kikwazo. Narudia, historia ya kwenu haitakuwa kikwazo. Wewe umebarikiwa, wewe ni na neema, wewe unatembea na neema, na neema hiyo haitaishia tu kwenye maisha ya rohoni. Neema hiyo inaenda kukufanikisha mwilini, neema hiyo inaenda kuinua kiwango chako, neema hiyo inaenda kufanya ubarikiwe, neema hiyo inaenda kuzidisha miradi yako. Neema ninaiachilia saa hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia, ninaiachilia hiyo neema ya kiwango kipya, ya hatua nyingine, ya nafasi nyingine, ya kwenda kibali kingine, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa utaona mabadiliko kwa jina la Yesu. Kuna vita Mungu atakushindia automatic katika jina la Yesu.